Rehema Maro ni mkuu wa kitengo cha utafiti, ufuatiliaji na tathmini katika shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika. Katika mahojiano maalum na Mlimani TV yahusuyo nafasi ya mwanamke, siasa na uongozi. Mwanamke anayetajwa kama taswira iliyobeba mamilioni ya wanawake hasa anapokuwa katika nafasi ya uongozi na kufanya vyema. Pia mwanamke anatajwa kama mkombozi na hata uti wa mgongo. Ipi nafasi ya mwanamke katika jamii?
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Maro, ni afisa utafiti, ufuatiliaji na tathmini wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, kifupi tunaitwa WiLDAF. Na shirika letu lina lengo la kuwawezesha wanawake katika nyanja zote, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tuna program mbalimbali tunazozifanya katika kumwezesha mwanamke. Program mojawapo ni program ya mwanamke na uongozi. Katika kutekeleza programu yetu ya mwanamke na uongozi, tuna miradi mbalimbali. Mmojawapo ni mradi wetu wa Wanawake Sasa. Na mradi huu wa Wanawake Sasa una lengo la kuwawezesha wanawake au kuwahamasisha wanawake kushiriki kikamilifu katika uongozi wa kisiasa, lakini pia na ngazi mbalimbali za maamuzi. Unaweza ukajiuliza kwa nini katika nyanja ya siasa? Tunaamini kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika uongozi, katika ngazi zote, kuanzia kwenye familia na ngazi ya kitaifa. Tukimwangalia mwanamke ana nafasi na anaweza kuwa kiongozi. Nafasi ya mwanamke katika ngazi za uongozi, ninaweza kusema ni muhimu sana katika jamii, kwa sababu tunajua kwamba changamoto nyingi katika jamii zinawakumba wanawake: changamoto za maji, changamoto za afya, changamoto za elimu na nyingine mbalimbali zinawakumba wanawake. Kwa mwanamke akiwa kiongozi, tunaamini kabisa anaweza kuhamasisha utungwaji wa sera ambazo zina mlengo wa kijinsia. Nikisema sera zenye mlengo wa kijinsia ni sera ambazo zinalenga kuwawezesha wanawake, na tunajua ukimwezesha mwanamke umeliwezesha jamii na taifa kwa ujumla, kwa sababu tukiangalia kwenye masuala ya maji, jamii nzima inatumia maji, lakini anayepitia changamoto katika utafutaji wa maji na uletaji wa maji nyumbani ni mwanamke. Kwa hiyo tutakapowezesha sera labda ya maji kuwa na mlengo wa kijinsia kwamba maji yanakwenda vijijini, tutakuwa tumemkomboa mwanamke, tumemwezesha mwanamke, lakini na jamii kiujumla. Kwa sababu kama mnavyojua, maji yakiwa ni ya matumizi ya familia ni kazi ya mwanamke, lakini yanapokuwa ya kuingiza kipato ni kazi ya wanaume. Kwa maji yakija katika jamii, wote wanawake na wanaume wataweza kuhamasika kufanya kazi mbalimbali za kijamii, lakini na za kuwaletea kipato. Vivyo hivyo kwenye masuala ya afya, kama sera ya afya itakuwa na mlengo wa kijinsia, itawezesha wanawake, na maana kwamba tunajua watoto, wazee, wanaume, kina baba katika jamii wote watakuwa wanaweza kupata huduma za afya ambazo ni bora. Lakini hivyo hivyo katika elimu na hata katika ajira, kwa sababu ukimpatia mwanamke ajira, tunaamini kabisa kwamba kipato atakachokipata kitaisaidia pia familia. Na maana kwamba familia haitakuwa tegemezi tu kwa baba, kwa sababu mama atakuwa na uwezo wa kuingiza kipato, lakini pia na mama ana uwezo wa kuingiza kipato. Kwa hiyo yote kwa pamoja itaanza kujenga jamii kuanzia kwenye ngazi ya familia. Familia bora ambayo inaweza ikamudu na kukidhi mahitaji, lakini pia jamii, lakini na taifa pia itaweza kuleta maendeleo.
Labda katika jamii sasa tunaona tumetoka katika uchaguzi mkuu na hivi karibuni bunge linatarajia kuanza. Kwa upande wako, unaona nafasi ya mwanamke katika siasa hususan kwa wale waliowania nafasi mbalimbali, labda lengo lenu limetimilika la wanawake kusimama katika nafasi ama inahitaji nguvu zaidi?
Asante. Tunapokwenda kushuhudia bunge la 12, tunaona kwamba wanawake watakuwepo, na hiyo ni ishara nzuri pia katika demokrasia ya nchi na dunia kwa ujumla, kwa sababu demokrasia inataka ushiriki wa pande zote mbili, na sio mbili tu kwamba wanawake na wanaume, na hata yale makundi katika jamii, makundi yaliyoachwa nyuma kwa muda mrefu, tunataka kuona ushiriki wao. Nikisema makundi yaliyoachwa nyuma ni pamoja na wanawake na watu wenye ulemavu, lakini pia vijana, kwa sababu tunatambua kwamba mila, desturi na tamaduni zetu ziliwaacha nyuma kidogo, na sasa sisi tuko hapa na taifa kwa ujumla kuwawezesha na wao sauti zao zikasikika ili kuleta jamii yenye maendeleo pamoja. Kwa hiyo ninaliona bunge la 12 ni bunge ambalo litakuwa pia na wanawake. Siwezi kusema kwamba adhma yetu imefikiwa, kwa sababu adhma ni kuleta ushiriki sawa. Tunasema 50 kwa 50. Tunataka kuona kwamba bunge letu lina wanawake 50% na wanaume 50%, na ikiwezekana pia waongezeke, kwa sababu kwa muda mrefu wanaume wamekuwa zaidi ya 50%. Kwa hata wanawake wakifika 60%, 70%, tunaona ni sawa, kwa sababu lengo kubwa ni kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo tunasema kwamba azma yetu inaendelea kutimilika, lakini haijatimilika, kwa sababu ninaamini kabisa bunge la 12 halitakuwa na 50% ya wanawake. Kwa hiyo tunajiona kwamba sisi kama WiLDAF na mashirika mengine na serikali kwa ujumla bado tuna kazi ya kuendelea kuhamasisha jamii kuwachagua wanawake, kuhamasisha vyama vya siasa kuwaamini wanawake, na hata katika teuzi za Mheshimiwa Rais kuendelea pia kuwateua wanawake, kwa sababu tumeshuhudia wote, sisi ni mashuhuda katika bunge lililopita, lakini pia katika baraza la mawaziri lililopita, kati ya wizara zile ambazo ni nyeti, tunasema strategic ministry, kwa mfano Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu imekuwa na viongozi wanawake. Na ukiangalia hata katika ile kubadilishwa, huyu katoka wizara hii kaenda wizara hii, hawa wanawake wamefanya kazi kwa miaka 5. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke akipewa kumbe nafasi ya uongozi hata katika zile sekta ambazo zinaonekana ni nyeti katika nchi na katika jamii, mwanamke anaweza kuongoza.
Labda endapo mtawajengea uwezo, unafikiri itakuwa ni njia sahihi ya kwamba wao wapige hatua katika masuala ya kisiasa, ama kuna namna nyingine ya kuwasaidia ili waweze kushiriki kwa uzuri zaidi katika siasa?
Okay, asante. Kuwajengea uwezo wanawake ni jambo moja ambalo tumekuwa tukilifanya kwa muda mrefu, lakini pia jamii na vyama vya siasa vinahitaji sana sana kujengewa uwezo. Katika kutekeleza mradi wetu huu wa Wanawake Sasa, pia tuna, kama nilivyosema awali, tunatekeleza katika ngazi ya vyama vya siasa, lakini pia tuna mradi mwingine wa Wanawake Sasa ambao lengo lake ni kubadili mtazamo wa jamii. Kwa nini tunataka kubadili mtazamo wa jamii? Kwa sababu jamii ikiweza kumwona mwanamke ni kiongozi, ina maana kwamba hata wanaume ambao wanawakejeli wanawake si watatoka katika zile jamii, tayari ufahamu wao na fikra zao zitakuwa zimebadilika. Kwa watamuona mwanamke kama mwanamume akiwa kiongozi. Unaona? Kwa hiyo pia kwenye vyama vya siasa tunaendelea kuwajengea uwezo viongozi wa vyama vya siasa kwamba waweze pia kuwateua wanawake, kwa sababu tumeona wanawake wengi wamechukua fomu mwaka huu, lakini wengi hawakupitishwa pia na vyama vyao. Kwa hiyo pia baadhi ya vyama, lakini pia nadhani kwa sababu vyama vina watu, na ukiangalia katika ngazi za maamuzi, watu wengi au viongozi wengi katika vyama ni wanaume. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuhamasisha jamii kubadili fikra na mtazamo, hawa viongozi wa vyama vya siasa hawatakuwa nyuma. Tutaendelea kuwajengea uwezo, lakini pia kuihamasisha jamii kwa ujumla kuweza kuwaona wanawake ni viongozi wanaweza, lakini pia katika chaguzi zinazokuja kuwachagua wanawake, kwa sababu mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo sisi kama WiLDAF na mashirika mengine hatutakaa mpaka kusubiria labda mwaka 2024, kwa sababu tumeona kilichotokea mwaka 2015 na mwaka 2020, na tunajitathmini na kuona ni njia gani sasa tuichukue zaidi ili kuweza kuhamasisha uchaguzi unaokuja wanawake wakaweza kuchaguliwa zaidi.
Tunaona bunge kama ulivyoeleza kwamba bunge la 12 litaanza hivi karibuni, na tumeona Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza nafasi 94 kwa upande wa CCM, lakini 19 kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni kipi ambacho wanawake ambao watapata hizo nafasi wanaweza kufanya watakapokuwa bungeni?
Ni jambo linaloonyesha kwamba bunge la 12 litakuwa na wanawake kama ambavyo lilikuwa bunge la 11. Kitu kikubwa ambacho tunataka kuwaambia wanawake, tunajua kwamba watakuwa wameteuliwa na vyama vyao, wamechaguliwa na vyama vyao. Wanapofika bungeni, wanawake wabebe ajenda za wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakijisahau, wakifika bungeni zile ajenda ambazo ni za wanawake wanazisahau, wanakuwa wanaingia kutetea labda maslahi ya vyama na kuweka zile ajenda za wanawake nyuma. Tunaomba wanawake katika bunge la 12 wabebe ajenda za wanawake. Na wakumbuke kwamba hizi nafasi sio za vyama vyao, ni nafasi zetu wanawake. Kwa sababu bunge limesema kutakuwa na 30% ya wanawake. Hawakusema kupitia chama hiki, japokuwa lazima wapite katika chama. Tunajua mfumo wetu wa uchaguzi wa Tanzania hauruhusu mgombea binafsi. Kwa hiyo lazima wapite katika vyama. Wakumbuke hizi nafasi ni zetu wanawake wa Tanzania. Kwa wanapokwenda bungeni wabebe ajenda za wanawake ili kusudi sasa tuweze kupata hizo sera ambazo zina mlengo wa kijinsia, Tuweze kujitahidi kuondoa na kufanya mapitio ya sheria zile ambazo ni kandamizi kwa wanawake, ambazo tumekuwa tukizipigia kelele muda mrefu. Wanawake viongozi, wanawake wabunge, wote waliopata nafasi wabebe ajenda za wanawake.
Wanawake wanaotajwa kama nguzo muhimu, nini wanapaswa kufanya?
Kama nilivyosema awali, mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Wanawake watiania na wale ambao watatamani kutia nia katika uchaguzi ujao, huu ndio muda sahihi sasa wa kuanza kujiandaa. Wasisubirie mpaka mwisho. Waanze kujiandaa wenyewe, kujijengea uwezo. Kwa wale ambao wameshaweza kushiriki katika uchaguzi, labda waliteleza hawakuchaguliwa, wasilalamike, wajitathmini, waone sehemu ambapo walikuwa na mapungufu au vyama vyao vilikuwa na mapungufu, waanze kuyajenga tangia sasa. Tukichelewa tukasubiria 2023, 2024, muda utakuwa umekwisha. Kwa mimi naona ni fursa kwao kukaa na kujiandaa. Na hata sisi mashirika ambayo tunafanya kazi za kutetea haki za wanawake, tusikae tukasubiria 2023, 2024. Nadhani huu ndio wakati mwafaka sasa wa kuendelea kuwajengea wanawake uwezo, wanawake watiania, kuwajengea wanawake viongozi uwezo. Tutawajengea watiania, lakini pia hata wanawake viongozi ambao wamepata nafasi, kwa mfano hao wabunge ambao wamepata nafasi, tuendelee kuwajengea uwezo. Inawezekana amepata nafasi lakini uwezo wake labda wa kuchambua masuala ya kijinsia na nini labda ni mdogo. Kwa sisi kama mashirika tusiwaache kwamba tukasema tayari wameshakuwa viongozi. Tuendelee kuwajengea uwezo, tuwe na program mbalimbali za mentorship, za peer to peer learning katika kuwajengea hawa wanawake viongozi uwezo ili waweze kufanya vizuri. Unajua ndugu mtangazaji, kitu kimoja kwamba mwanamke akifanya vizuri, akiuzika vizuri katika hii nafasi yake ya uongozi alionao kwa hii miaka 5, inawezekana ikawa ni daraja la wanawake wengine 5 au 10. Lakini huyu mwanamke akienda akafanya vibaya, ina maana kwamba inawezekana akabomoa hata kile kitu ambacho tumeshakijenga kwa muda mrefu. Kwa sababu tofauti na wanaume, akiharibu ni yeye, lakini mwanamke mmoja akiharibu ni wanawake wote wameharibu. Kwa hawa wanawake viongozi wachukulie kwamba zile nafasi walizopata sio za kwao, waangalie kwamba wamebeba taswira ya zaidi ya mamilioni ya wanawake nyuma. Kwa wafanye kazi vizuri, wajenge hoja vizuri, walete maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla, ili kusudi iwe ngazi sasa kwamba hata hawa wasichana wadogo wanaokuwa ambao wana ndoto za kuwa viongozi waone kwamba alikuwepo mwanamke fulani pale na alifanya, kwa nini msinichague mimi? Kwamba viongozi waliopata nafasi wajitahidi sasa kuwajengea sifa za kuaminika wanawake wengine walioko chini.
Kama mkuu wa kitengo cha utafiti, ufuatiliaji na tathmini WiLDAF, unaelezaje harakati za mwanamke?
Mimi mtazamo wangu kwa mwanamke, ninamuona mwanamke kama kiongozi bora kuanzia ngazi ya jamii, kuanzia ngazi ya familia, jamii, hata taifa. Ninamuona mwanamke katika nyanja zote, katika nyanja za kisiasa kama nilivyosema, namuona mwanamke ni kiongozi, lakini pia katika nyanja ya kiuchumi ninamuona mwanamke wa Kitanzania kama uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Tumeona wanawake wanavyoshiriki kwenye kilimo, kwenye biashara, umeona kwenye uwekezaji, tunaona wanawake wanavyoshiriki na wanavyopambana. Kwa ninamuona mwanamke kama uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Kijamii vile vile, kiteknolojia ninamuona mwanamke kama mtu ambaye anakwenda kutengeneza innovative ways, kwa sababu wanawake wengi ni creative. Wana uwezo wa kuangalia mambo katika upana wake. Kwa ninamuona mwanamke wa Kitanzania naweza kusema kama mkombozi wa taifa la Tanzania kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, kijamii na hata kiteknolojia.
Hii ni ripoti maalum. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Dar es Salaam.